Watu wasiopungua 50 wameuawa baada ya jeshi la anga la Nigeria kushambulia kimakosa kambi ya wakimbizi waliokuwa wanalitoroka kundi la Boko Haram. Bomu hilo lilishambulia kambi ya Rann kaskazini mashariki mwa Nigeria karibu na mpaka na Cameroon. Jeshi limesema shambulio hilo lililenga kundi la Boko Haram. Bunge la Gambia limerefusha muhula wa Rais Yahya Jammeh kwa miezi mitatu, muda mchache kabla ya kuapishwa rais mpya Adama Barrow. Rais Jammeh pia ametangaza hali ya dharura kwa kipindi kama hicho, akilaumu hali hiyo kwa uingiliaji wa mataifa ya nje. Barrow yuko nchini Senegal na ameahidi kuchukua madaraka siku ya Alhamis, huku ECOWAS ikijiandaa kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Jammeh. Rais wa Marekani Barack Obama amempunguzia kifungo mwanajeshi aliyetoa siri za serikali kwa mtandao wa WikiLeaks Chelsea Manning. Manning aliyejulikana kwa jina la Bradley kabla ya kujibadili kuwa mwanamke alihukumiwa miaka 35 na sasa ataachiwa mwezi Mei. Obama amewasamehe wafungwa 64 na kuwapunguzia vifungo vyao wengine 209. Bunge la Ulaya limemchagua mhafidhina Antonio Tajani kutoka Italia kuwa spika mpya, akichukua nafasi iliyoachwa na Mjerumani Martin Schulz ambaye anarejea katika siasa za Ujerumani. Ushindi wa Tajani umeshadidiwa na uungwaji mkono wa vyama vya kihafidhina nchini Uingereza na Poland ambazo ni wakosoaji wakubwa wa Umoja wa Ulaya. Na makundi hasimu ya Palestina yamekubaliana kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Makundi hayo ya Fatah, Hamas na Islamic Jihad yamekubaliana baada ya mazungumzo ya siku 3 mjini Moscow, Urusi. Serikali itaandaa uchaguzi unaotarajiwa kufanyika ndani ya miezi 6.